Darajani.
Hivyo bwana.
Kwa hiyo bwana alipenda tajwe kwanza yeye
Ulikuwa ni mfano tu lakini yupo.
Bwana, nimemnyakua hapa mbunge, I mean, mkuu wa wilaya ya Kisarawe pale Nixon Simon Nikki wa Pili kupitia kwenye ukurasa wake wa Twitter ameandika hivi hii leo: patana na mwenza wako,
Mhm. Mhm. Na mwenza wako.
na mwenza wako.
patana na mwenza wako kabla hajaingia mtaani kukutana na yule mtu ambaye anamsemeshaga vizuri kila siku, kwa sababu faraja hufunguliwa hata isipobisha hodi.
Au sio? Aha. Kabisa.
Ukitofautiana na mke wako usisubiri mfike mbali, we patana naye kwanza ndani, kaa naye, mwambie bwana, mama fulani, sasa utakuharibu.
Mhm. Mhm. Baba fulani.
Of course wanasema wataalamu wanasema kwamba ugomvi wa wanandoa hauishii mtaani, hauishii nje,
Ndani
Unaishia ndani.
unaishia ndani pale kwenye, yani pale kuna vitu tofauti tofauti.
Unaanzia ndani na unaishia ndani.
Amini kuna size tofauti tofauti. Kuna 5 kwa 6, kuna 4 kwa 6, kuna 3 kwa 6, kuna 2 kwa 6.
basi basi basi
Pale ndo inaishia.
Meza hiyo. Meza hiyo Amoni.
Basi.
basi bwana,
Inatosha, inatosha.
Bwana.
basi inatosha bwana.
Yani haya bwana, asante kwa kushiriki.
Asante bwana, tunashukuru bwana, tunashukuru sana kwa ushauri wako, tutafanyia kazi. Hasani Mwakinyo huyu ni bondia, kupitia kwenye ukurasa wake wa Twitter pia amepata nafasi ya kutweet na kuandika hivi: ukishindana na mtu mwenye uwezo mtashindana kiuwezo. Naomba kuweka sawa hapa.
Sawa.
Ukishindana na mtu mwenye uwezo mtashindana kiuwezo, lakini ukishindana na mtu asiye na uwezo atashindana na uhai wako, sifa yako, jina lako, na atakuharibia kwa watu.
Kiuwezo.
Ni hatari sana kushindana na mtu wa aina hii, ila ni busara na jambo jema kumpuuza na kuendelea kufanya mambo yako.
Maanake mtakachokuwa mnakifanya ni kuzidisha tu ugomvi.
Mhm.
Utakuwa mnahangaika tu,
Yaani mtakuwa mnahangaika tu, mnazunguka tu.
Kwamba umeshindwa, lakini sasa kinachotokea ni kwamba unashindana pasipo kushindana. Nikisema kushindana pasipo kushindana, unaelewa namaanisha nini? Yaani unaonekana kama unashindana kumbe hushindani.
ni kama unashindana alafu, yaani kama unakuja alafu unakataa.
Lakini hushindani. Kama unakuja hapo unakataa.
Anaitwa Hamza Jabiri huyu,
Jambo
Mhm.
wakili Hamza Jabiri kutoka Avis Legal pale, nimemnyakua pia kwenye ukurasa wake wa Twitter, kaandika hivi, nisikilize kwa makini.
Ndio.
Anasema katika maisha kila mtu anaweza kuwa vile anavyotaka kuwa. Katika maisha kila mtu anaweza kuwa vile anavyotaka
kuwa.
Kuwa
kwa juhudi zake mwenyewe na kupata msaada kutoka kwa watu wanaomzunguka. Ukikosa msaada ni ngumu kufanikiwa, ila bado inawezekana. Usikate tamaa, tuendelee kupambana mpaka tone la mwisho la jasho.
la sawa na
Amen.
Tuendelee kupambana.
iwe mpaka tone la mwisho la jasho.
Mpaka tone la mwisho la jasho. Yaani jasho itatoka, lakini lile tone mpaka lile la mwisho kabisa la jasho kutoka. Hilo ndio tunapambania mpaka hapo.
Unajua kuna mtaalamu mmoja wa lugha anasema ni marufuku kukata tamaa.
Mm.
Yes.
Hakika.
Yaani unapokuwa unapambana inatakiwa ukate tamaa pale unapokata roho.
Una tunaelewana.
Sisi tunaelewana hapa? Unakata tamaa pale unapokata roho, ndio unakata tamaa pale.
Unakufa sasa. Unaona namba hii ndio mwisho sasa.
Pia ni dhambi sana kukata, ni dhambi kukata tamaa.
Na ili hali ukiwa haujafanikiwa bado unakataje tamaa? Unakataje?
Una
Darajani.